Lakini maisha yenye mafanikio pia yanategemea mwitikio wa mwanadamu kuanzia kwenye tumbo la uzazi. Tumeshaona habari za nabii Yeremia, tumeshaona habari za Samson. 25 mstari wa 21 mpaka 26. Mwanzo 25 21 mpaka 26. Tunapata habari za Esau na Yakobo. Anasema siku zake ni nyuma kidogo. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tumeshaona kwamba maisha yanaanzia tumboni, kwenye tumbo la uzazi. Haleluya. Na hapa haya maandiko yanathibitisha kwamba kweli maisha yanaanzia wapi? Tumboni. Kwa hiyo tunaposema kuthamini tumbo la uzazi na kujali tumbo la uzazi ni kitu cha maana sana, kwa sababu ndiko maisha ya kila mwanadamu yanapoanzia. Sasa tunaona mama yake Yakobo na Esau alipokuwa na mimba hiyo ya mapacha, anasema ikawa sio mimba ya kawaida tena, ikawa ni mimba ya tofauti na mimba nyingine. Inawezekana aliwauliza hata wanawake wengine ambao wamewahi kushika mimba kwamba hivi mnavyoshika mimba na ninyi mmewahi kupatwa na kama hiki mimi ninachokipata. Maandiko yanasema ile mimba ikawa na vurugu, na akaona hata kuishi hakuna faida. Naona kuna faida gani ya kuishi kutokana na uchungu na mateso haya ninayoyapata yanayosababishwa na tumbo hili na mimba hii. Na ikabidi kama maandiko yanavyosema, huku mkimtwika fadhaa zenu, kwa sababu yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Mama yake Yakobo na Esau walipofadhaika, akaamua kuipeleka hiyo fadhaa mbele za Mungu. Na unapoipeleka fadhaa mbele za Mungu, ni lazima akupe majibu. Unapomuomba Mungu na kuuliza majibu, maswali, ni lazima Mungu ajibu. Mungu aliye hai ni Mungu Anayejibu maombi ya watu wake. Tunachokiona, Mungu akampatia jibu mama yake Yakobo na Esau, akamwambia, umo kwenye tumbo una mataifa mawili yanashindana, hayajakubaliana. Na hayajakubaliana kwa sababu gani? Kila mmoja anataka awe kwenye kiwango kingine cha maisha. Hakuna anayekubali kuwa chini. Kwa hiyo humo ndani kuna ugomvi. Hizo vurugu unazozisikia ni ugomvi, ugomvi wa kugombea kuwa juu, kuwa wa kwanza. Na ugomvi wa kuishia tumboni. Hiyo ligi iliendelea mpaka siku ya kuzaliwa. Maandiko yanasema wakawa, ulipofika wakati wa kuzaliwa, wakawa wanafukuzana, kila mmoja anataka atangulie, apate ile haki ya mzaliwa wa kwanza. Kwa sababu hata mnapozaliwa mapacha, kweli ni mapacha, lakini anaangaliwa yule aliyetangulia ndio anakuwa na haki ya uzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo vita, huo ugomvi haukuishia tumboni. Siku ya kuzaliwa, huo ushindani ukaendelea. Na maandiko yanasema Esau akazidiwa, Yakobo akazidiwa, Esau ndio akatangulia. Lakini Yakobo hakukata tamaa, akasema, pamoja na wewe brother umetangulia, mimi nitaendelea kung'ang'ania, bado naitaka nafasi ya kwanza. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo roho ya kung'ang'ania kama aliyokuwa nayo Yakobo haipo sasa hivi. Watu hawang'ang'anii, hawang'ang'anii haki zao. Watu wanachezea haki zao, watu wanadharau haki zao. Kuna watu ambao wameokolewa na kuna watu ambao wako nje. Wale walioko ndani wanaokiri kwamba wameokolewa ndio wanacheza, wanacheza na nafasi walizo nazo. Unaona, Esau akacheza na nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza. Maandiko yanasema kwa sababu Yakobo kile kitendo alichokionyesha cha kushika kisigino cha Esau kilikuwa ni kitendo ambacho Mungu alikiona. Mungu aliona kwamba huyu mtu amemaanisha, ni kweli anaitaka nafasi ya kwanza. Mungu akaliona hilo. Na baada ya Mungu kuliona hilo, Mungu anapoona moyo wa mtu, Mungu anapoona nia ya mtu, huwa anamtengenezea njia, anampatia nafasi nyingine, anafanya mlango mwingine wa kutokea. Na Yakobo akawa anatafuta hiyo nafasi. Na siku moja, kama ambavyo tumesoma, huyu Esau akawa amerudi ameshikwa na njaa kali. Na kama tulivyosoma, Yakobo yeye alikuwa mtu wa nyumbani. Kwa hiyo alikuwa ametengeneza chakula chake kizuri Cha deni. Esau karudi na njia yake, anamuomba chakula Yakobo. Yakobo akasema hapa hapa sifanyi kosa. Hii nafasi nimekuwa nikiitafuta kwa muda mrefu. Niliitafuta tumboni, haikuwezekana. Nikatafuta wakati wa kuzaliwa, haikuwezekana. Sasa nitaendelea kuitafuta tena. Hakuna kitu cha bure. Hakuna kitu cha bure. Kila kitu kina gharama zake. Yakobo akamwambia chakula hiki hapa, lakini sharti moja tu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sharti moja tu. Najua kwamba wewe una haki ya uzaliwa wa kwanza. Sasa hiyo haki mimi niko tayari kuinunua. Nikikupa hiki chakula, tukubaliane. Haleluya. Tukubaliane kwamba utaniachia haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Na Esau bila kutafakari akasema, kuna faida gani hiyo uzaliwa wa kwanza, una faida gani kama mimi ninakufa na njaa? Tayari amemwachia nani? Yakobo. Baada ya kumwachia Yakobo, yeye alifikiri utani, kama watu wengi wanavyochezea haki yao ya uzaliwa wa kwanza. Haki yako ya uzaliwa wa kwanza ni wokovu. Hiyo ndio haki yako ya uzaliwa wa kwanza ambayo Mungu amekupatia. Wewe umepata neema ya kuokoka, lakini unafanya mchezo nayo. Unaona ni kitu gani? Unaona ni faida gani? Kuna faida gani ya kwenda kwenye maombi? Kuna faida gani ya kutendea kazi neno la Mungu? Unaona kama unapoteza muda. Ndivyo Esau alivyoona, lakini kila alichokifanya kilimgharimu. Alilipa gharama. Wakati ulipofika, haleluya, wa kubarikiwa, ndipo alipojua. Wanasema utajua ujui. Ndipo alipojua ajui. Yeye alikuwa anajua anajua. Ndipo alipojua ajui. Kuna watu wengi sana wajuaji sasa hivi kama Esau, lakini kuna wakati watajua hawajui, pamoja na maonyo mengi wanayopewa, lakini bado hawabadiliki. Mimi naamini kila wakati Mungu huwa anatusaidia kwa Roho wake tunapotaka kukengeuka au unapotaka kufanya kitu cha tofauti, Roho wa Mungu huwa yuko pale. Mimi naamini Roho wa Mungu inawezekana alimwambia Esau kwamba lakini haki ya uzaliwa wa kwanza Ni kitu chenye thamani kuliko hizi dengu, kuliko hiki chakula. Kama ambavyo watu wengi wanaamua kwa makusudi hata kutofika ibadani kwa sababu ya shughuli zao. Roho Mtakatifu anawaambia, lakini hiki unachokifanya sicho. Wakati huu ni wakati wa kuwa ibadani, lakini wale watu wanafanya mioyo migumu. Na unapofanya moyo mgumu, kitakachokupata ni lazima ulipe gharama. Maandiko yanasema Mfalme Daudi ni mtu aliyeupendeza sana moyo wa Mungu, lakini kuna doa. Unaposoma maisha ya Mfalme Daudi unaona kuna doa la dhambi ya zinaa. Ni kwa sababu kuna wakati alifanya mazoea. Maandiko yanasema wakati ule wafalme walikuwa wanaenda vitani, lakini yeye akabaki nyumbani. Na alipobaki nyumbani, shetani akampa kazi. Unapokataa jambo la Mungu, shetani atakupa la kwake. Kama ni wakati wa kuja kwenye maombi, kama ni wakati wa kuja ibadani, alafu wewe ukawa tofauti na ile ratiba, na Roho wa Mungu amekuonya, amekukumbusha kwamba sasa hivi ni wakati wa mahali fulani, kitakachokupata akitokani na Mungu, kwa sababu Mungu hajaribiwi na maovu. Maandiko yanasema mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe na kudanganya. Unajua tunasema shetani. Unapomwambia mtu vipi imekuwaje, anasema shetani alinipitia. Amekupitiaje? Shetani halazimishi. Shetani wa vijana wa sasa hivi wanasema anajua kupiga sound. Anakupiga sound, unaingia kwenye 18 zake tayari. Vijana wa sasa hivi wanasema huyo vipi? Ah, ameshindikana, ngoja mimi najua kumpiga sound. Tampiga sound mpaka akakubali. Kwa hiyo shetani hata siku moja, na ndio maana hata siku ya mwisho watu watakuwa wanasema huyu ndo alinidanganya shetani. Shetani atakataa. Shetani hakumlazimisha mtu. Na shetani hamlazimishi mtu yoyote. Yaani mtu anapoamua kufanya jambo ni yeye ameamua. Amemuunga mkono shetani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Usiuuze uzaliwa wako wa kwanza. Mungu atusaidie sana. Haleluya. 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 Lakini huyu huyu Mfalme Sauli ambaye baada ya kupakwa mafuta unaona watu waliona mabadiliko katika maisha yake. Watu waliona yale mabadiliko kama ambavyo tumesoma. Mungu akamwinua mpaka akawa mfalme. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunaona maisha yake ya mwisho yaliporomoka, yalishuka, kiwango chake kikashuka, kikaporomoka. Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Kwenye somo letu Samueli wa kwanza sura ile ya 15, tasoma mstari wa pili na watatu na ule wa nane na wa tisa na ule wa 10 mpaka 28. Mstari wa pili na watatu tunasoma hivi: Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Mstari wa tatu anasema, basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Mstari ule wa 8 na 9, mstari wa 8 na 9. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Mstari wa 10 mpaka 28 anasema, ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, asinifuate wala kufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akatelemkia Gilgal. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, na waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe. Unaona, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, yaani kiwango chako kilikuwa chini. Mungu anasema wewe umeshasahau nilipokutoa, ulikuwa chini kabisa, umesahau nilipokuokoa. Anasema, je, ukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Je, Mungu akukuinua? Je, Mungu akukuokoa? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini Akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi ukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samweli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana. Umeona? Ndivyo ilivyo watu wengi ambao kiwango chao kimeshuka, hawawezi kukubaliana na sauti ya Mungu. Yaani hiyo ni hali ya hatari, mpendwa. Mungu analeta ujumbe kupitia mtumishi wake Nabii Samueli kumwambia Sauli kile alichokifanya, kumuonya kile alichokifanya, na amefanya vitu ambavyo viko wazi kabisa, viko dhahiri. Sasa hivi imeshafika watu hata ndani ya kanisa wanaosema wameokoka wanataka watafutiwe ushahidi. Mtu unamuuliza, Bwana, mbona tunasikia mambo yako, mbona tunasikia wewe una matatizo eh? Mbona shuhuda, mbona tunasikia kelele huko mitaani eh? Unajua kelele, dhambi unapoifanya huwa inapiga kelele. Ndio maana maandiko yanasema kwamba hakuna lililositirika ambalo halitafunuliwa. Yale yaliyofanyiwa uvunguni kwenye giza yatahubiriwa huko hadharani. Wewe fanya hata usiku wa manane, lakini unashangaa kesho yake tu magazeti yameandika. Unaanza kujiuliza vipi eh? Sasa unaona kile kilichofanywa na Sauli, hajaweza kutii maelekezo ya Mungu, lakini anaambiwa hapa bado anakataa eh? Bado anakataa, anasema mbona mimi nimeitii sauti ya Bwana? Ila mimi naona kuna kitu kilimdanganya Mfalme Sauli, na ndio kitu ambacho kinawadanganya watu wengi wa sasa hivi, wanashindwa kuwa na mabadiliko. Unajua kilichomdanganya ni nini? Yeye sio kama hakufanya neno la Mungu, lakini alifanya neno la Mungu ambalo hakuagizwa. Unajua neno la Mungu linasema tumtolee Mungu sadaka, si ndio? Tumtolee Mungu dhabihu, na anatoa maelekezo, anasema usilete kilema, kama ni mnyama usimlete kwa Bwana, usitoe sadaka ambayo ni kilema, kwa sababu hayo ni machukizo kwa Mungu. Kwa hiyo unapomwangalia Mfalme Sauli hapa pamoja na watu wake ambao walikubaliana, unaona maandiko anasema kwamba yeye aliua kila kitu ambacho ni kinyonge, ambacho ni dhaifu. Wale wanyama ambao ni vilema aliwaua, wale watu ambao ni vilema dhaifu dhaifu wamekonda aliwaua wote, hakumbakisha hata mmoja. Lakini wale walionona, akiwemo Mfalme Agagi na wale ng'ombe walionona, ndio akawabagua, akawatenga, akasema hao wanafaa kutoa sadaka. Lakini kumbuka kwamba maagizo na maelekezo ya Mungu, ya Mungu kwa kumtumia Nabii Samuel hayakuwa hivyo. Tumesoma huko mwanzo, alimwambia nenda ukawapige Waamaleki, usiwaachie hata mtoto mchanga. Yaani kizazi hiki Mungu aliamua kukifutilia mbali, kwa sababu hao walikuwa wanasumbua watu wa Mungu. Kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, Mungu akasema mwisho wa kila mwenye mwili umefika, kwa sababu ameifanya dunia dhuluma, nitamkatilia kila mtu, mwanadamu na mnyama, nitamfutilia mbali. Lakini maandiko yanasema Nuhu akapata neema machoni pa Mungu, akapata kibali. Kwa hiyo kosa la Sauli ndilo kosa ambalo linafanywa na watu wengi. Watu wengi sasa hivi wanafanya neno moja wanalolijua wao, wanasema na hili si neno la Mungu. Lakini sasa Ni neno la Mungu kweli, lakini ndivyo ulivyoagizwa? Ndio maana Nabii Samuel hapa anamuuliza. Ukiendelea kwa kusoma, anamuuliza, anamwambia, kwa nini umefanya hivi? Anasema nimeleta kumtolea Mungu sadaka. Watu walisema. Tena yeye anajiondoa. Wakati yeye ndio kiongozi, anasema wao ndio walisema tuchukue hizi tupeleke sadaka. Yeye anajiondoa. Wakati mwenye maagizo alikuwa ni yeye. Dhambi ile ile ya Adam ni huyu mwanamke. Yeye anajiondoa. Wakati wanaambiwa na yeye alikuwepo. Wakati wanapewa masharti kwamba miti yote ya bustanini mwaweza kula, na yeye alikuwepo. Lakini sasa imetokea anasema ni yao. Ndivyo watu wengi. Neno la Mungu linapokuja analipanchi, analiona sio la kwake. Analisukumilia mbali. Anaona hili neno ni la mtu mwingine. Kwa hiyo ndio kosa ambalo linafanywa na watu wengi. Hata baada ya kuporomoka, na inakuwa vigumu sasa huyu mtu kuweza kurudishwa kwenye kile kiwango chake. Kwa sababu tayari yani huyu mtu ameshabadilika. Tayari roho ya uasi imepata nafasi katika maisha yake. Na roho ya uasi ni kitu kibaya, ndugu zangu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Lakini unaona baadaye Nabii Samuel anamlilia. Anamlilia Mungu kwa ajili ya Sauli. Lakini Mungu anamwambia unapoteza muda wako kwa mtu ambaye nimeshamkataa. Anamwambia hebu badilisha mtazamo. Acha kumwangalia Sauli. Kuna mtu mwingine ambaye nimempata ambaye ni bora kuliko huyu. Mungu atusaidie sana. Watu wanasema Mungu ana watu wengi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona mfalme Sauli akakataliwa na nafasi yake akapewa mtu mwingine. Picha ya kanisa la siku za mwisho kwenye Ufunuo. Hizi habari za Sauli au hii picha ya Sauli ambayo tumeiona inafanana sana na kanisa la siku za mwisho. Kwenye Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 14 mpaka 22 kuna kanisa la Laodikia, kanisa la saba ambalo ni kanisa la mwisho. Tunasoma hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe ni mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri. Na iliyopo ndani ya kanisa kwa sasa. Watu wengi wapo kama Sauli, wamejiaminisha na kushikilia maandiko ambayo Mungu hajawaagiza, ndio wanayoyategemea. Ndio maana siku ya mwisho Yesu anasema wengi watakuja kuniambia, "Bwana, Bwana, tulifanya unabii." Ni kweli. Hata neno la Mungu linasema wale walioniamini watafanya unabii kwa jina langu, watatoa pepo. Ni kweli, lakini hawaishii tu kutoa pepo, kuna zaidi, kwa sababu aliyesema watoe pepo ndiyo pia aliyemwelekeza Mfalme Sauli kwenda vitani kuangamiza, ndiye pia aliyeelekeza kwamba watu wamtolee Mungu sadaka. Kwa hiyo Mungu hawezi kupingana na neno lake. Hakuna mkanganyiko kwenye neno la Mungu. Tatizo ni tafsiri na watu kutoelewa sauti ya Mungu, kwamba wakati huu Mungu anasema nini na mimi, Mungu anataka nini kitu hiko kwa kulingana na majira. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na tumaini pekee la kanisa la siku za mwisho ni kwamba Mungu anatupatia neema nyingine ya kutengeneza. Kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya 12. Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa 14 mpaka 25, tunasoma hivi: Kama mkimcha Bwana na kumtumikia na kuisikia sauti yake, msiiasi amri ya Bwana. Tena kama ninyi na mfalme anayewatawala mkimfuata Bwana Mungu wenu, vema. Bali msipoisikia sauti ya Bwana, mkiiasi amri ya Bwana, ndipo mkono wa Bwana utakuwa juu yenu kama ulivyokuwa juu ya baba zenu. Na sasa simameni mkalione jambo hili kwa kubwa Bwana atakalolitenda mbele ya macho yenu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Anaendelea mpaka ule mstari wa 25. Leo je, si mavuno ya ngano? Nitamwomba Bwana kwamba apeleke ngurumo na mvua, nanyi mtajua na kuona ya kuwa uovu wenu ni mwingi sana mliofanya machoni pa Bwana kwa kujitakia mfalme. Basi Samweli akamwomba Bwana, naye Bwana akapeleka ngurumo na mvua siku ile, na watu wote wakamwogopa Bwana sana, na Samweli pia. Watu wote wakamwambia Samweli, "Utuombee sisi watumwa wako kwa Bwana Mungu wako, tusije tukafa, maana tumeongeza dhambi zetu zote kwa uovu huu wa kujitakia mfalme." Samweli akawaambia, "Msiogope, ni kweli mmeutenda uovu wote, lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana." Unaona hilo neno? Anasema ni kweli mmeutenda uovu wote. Unaona hapa uovu haukuwa tu kwa Sauli, hata kwa wale watu wake ambao Sauli alikuwa ni mfalme wao, na wao walikuwa wamemkosea Mungu, kwa sababu ukisoma huko nyuma, mfalme alikuwa ni Mungu mwenyewe, ndiye aliyekuwa anatawala. Mungu ndiye mfalme wa wafalme. Na unaona wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na waamuzi, kama ambavyo tumeona kina Samuel, Lakini kama ambavyo tumeona kina Samsoni na kipindi hiki cha Sauli, Nabii Samueli ndiye alikuwa kiongozi wao pia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunaona wakawa wanamshinikiza Samueli kwamba na wao wanataka wapewe mfalme kama watu wengine, kama mataifa mengine yalivyokuwa na mfalme. Tuko pamoja? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na wao wakatamani lile wazo la kupata mfalme alikutoka kwa Mungu, ni wao walilileta, wakaona. Na ndio maana unaona hata kanisa la sasa mambo mengi yaliyoko huko nje yanaigwa, yanaingizwa ndani ya kanisa, mambo yasiyompendeza Mungu ambayo ni uasi. Sasa tunaona hapa tayari Sauli yeye kishakataliwa, yeye kama kiongozi amekataliwa, lakini Mungu tayari amesha mwelekeza Nabii Samueli, ameenda kumpaka mafuta kiongozi mwingine, lakini watu wamebaki, walio wengi wamebaki, na ndio unaona sasa kiongozi ndio wa kwanza kuadhibiwa. Unaona hao watu hawakuadhibiwa, eh? Hawakuadhibiwa, wakawa na neema ya kutengeneza, kufanya reformation. Sasa hapa Nabii Samuel anawaambia makosa yao, anawaambia ninyi mlichokifanya hakikuwa sawa, mkaasi vile Mungu alivyokuwa amewaelekeza kwamba yeye ndiye atakuwa mfalme wenu, mkataka mfalme. Lakini hata mlipokuwa na huyo mfalme bado kumetokea matatizo. Sasa anawaambia ni wakati wake wa Nabii Samuel sasa anakaribia, ni wakati wake wa huduma yake ya mwisho kabla ya kufa. Anawaambia, anawaletea, anaona kwamba ni vema kabla ya kufa yafanyike matengenezo. Sasa unaona habari njema hizi, anawaambia kama mkimcha Bwana na kumtumikia na kuisikia sauti yake, msiiasi amri ya Bwana. Tena kama ninyi na mfalme anayewatawala mkimfuata Bwana Mungu wenu vema, bali msipoisikia sauti ya Bwana mkiasi amri ya Bwana, ndipo mkono wa Bwana utakuwa juu yenu kama ulivyokuwa juu ya baba zenu. Anasema, na sasa simameni mkalione jambo hili kubwa Bwana atakalolitenda mbele ya macho yenu. Sasa hawa kiwango chao kimeporomoka, lakini kuna habari njema. Nabii Samuel analeta habari njema kati ya kusanyiko kwamba uasi wenu umewafanya kiwango chenu kikaporomoka, kikashuka. Maisha yenu yamekuwa tofauti na vile ambavyo Mungu alikuwa ameyakusudia. Lakini pamoja na hayo kutokea, bado kuna nafasi ya kutengeneza. Kuna nafasi ya kufanya reformation. Anawaambia leo, je, si mavuno ya ngano? Nitamwomba Bwana kwamba apeleke ngurumo na mvua, nanyi mtajua na kuona ya kuwa uovu wenu ni mwingi sana mliofanya machoni pa Bwana kwa kujitakia mfalme. Basi Samueli akamwomba Bwana, naye Bwana akapeleka ngurumo na mvua siku ile. Nao watu wote wakamwogopa Bwana sana, na Samueli pia. Ina maana walikuwa wanamchukulia tu mtumishi wa Mungu Samueli mtu wa kawaida kawaida, kutokutii yale maelekezo aliyokuwa anawaambia. Lakini Nabii Samueli akasema, ngoja nimwombe Bwana, nimwombe Bwana yeye mwenyewe ajidhihirishe, mjue kama mfahamu.
Na yale yaliyotokea, maandiko yanasema wakaogopa. Na walipoogopa, hofu, kuna hofu nzuri, hofu ya Mungu, hofu inayofanya watu wamwogope Mungu na kuwaheshimu watumishi wake. Kuwaheshimu watumishi wake maana yake yale watumishi ambao wanayasema kwa niaba ya Mungu, watu wanakuwa tayari kuyatekeleza. Anasema watu wote wakamwambia Samweli, utuombee sisi watumwa wako kwa Bwana Mungu wako tusije tukafa, maana tumeongeza dhambi zetu zote kwa uovu huu wa kujitakia mfalme. Samweli akawaambia, msiogope. Unaona hizo habari njema? Anasema msiogope, ni kweli mmeutenda uovu huu wote, lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana. Ni kweli mmeutenda uovu huu wote, lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana. Yaani bado mna nafasi ya kutengeneza. Anasema bali mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote, wala msigeuke upande, maana kufuata vitu vya ubatili visivyoweza kusaidia wala kuokoa, kwa kuwa havifai kitu. Maana Bwana hata waacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu. Kwa kuwa imempendeza Bwana kuwafanya ninyi kuwa watu wake mwenyewe. Naona habari njema hii. Anasema imempendeza Bwana kuwafanya ninyi kuwa watu wake mwenyewe, yaani kuwafanya watu wake hasa. Anasema walakini mimi hasha nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi. Lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyoka. Mcheni Bwana tu mkamtumikie kwa kweli kwa mioyo yenu yote, maana kumbukeni jinsi alivyowatendea mambo makuu. Lakini kama mkiendelea kutenda mabaya, mtaangamia ninyi na mfalme wenu pia. Haleluya. Kwenye ile Yoshua 24:15 anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani kurudia kwenye kile kiwango cha maisha ambacho Mungu alikuwa amekikusudia kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo hayo yote tuliyojifunza yanatufundisha kuwa katika kiwango cha juu, kuhakikisha kwamba tuko kwenye kile kiwango cha juu, lakini tukiwa pale kwenye kiwango cha juu tusiruhusu kuporomoka, tusiruhusu kushuka. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunapokuwa pale juu tunatengeneza mazingira mazuri ya kila jaribu linapokuja. Kwenye Wakorintho wa kwanza 10:13 anasema jaribu alikuwapata ninyi ila lilo kawaida ya wanadamu, lakini pamoja na lile jaribu Mungu ni mwaminifu, hata acha mjaribiwe kupita mwezavyo, atafanya mlango wa kutokea. Kwa hiyo unapokuwa kwenye kiwango kingine cha maisha juu, kila jaribu linakuwa na mlango wa kutokea. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo kuna faida ya kuwa juu. Tukija Mungu akipenda, tutaangalia jinsi ya kukiendea kiwango kingine, jinsi ya kutoka chini na kwenda juu, na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kusimama. Haleluya.
Yesu Mwokozi wa ulimwengu, na kuabudu na kukutukuza, maana ndiwe wewe peke yako unayestahili kuabudiwa. Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi wa ulimwengu, na kuabudu, na kuabudu, na kukutukuza, maana wewe, maana ndiwe wewe peke yako unayestahili kuabudiwa. Wakati mwingine wa kutengeneza, kufanya matengenezo ambayo yataweza kuinua, yataweza kutuinua na kutupeleka katika kiwango kingine cha maisha, maisha ambayo Mungu anayakusudia tuwe nayo. Mungu hajakusudia tuwe na maisha ya kuwa chini, bali Mungu anatuwazia mema, anataka maisha yetu yawe juu. Ili maisha yetu yawe juu na kufanikiwa katika mambo yote, ni mpaka pale kiwango chetu cha maisha kinapokuwa juu pia. Unajua yale yaliyosababisha kiwango chako kikaporomoka, kama ambavyo tumeona na kujifunza kwa Sauli na watu wake. Lakini mwisho wa yote Mungu aliwapatia nafasi ya kutengeneza, aliwapatia nafasi ya kufanywa upya tena. Ndivyo Mungu anavyofanya hata sasa. Wewe ambaye umepata neema ya kusikia ujumbe huu, Mungu amekusudia mabadiliko katika maisha yako. Mungu anakuita kwa ajili ya mabadiliko, mabadiliko ambayo yataonekana na kila mmoja wetu kama ilivyokuwa kwa Sauli. Mungu anakuita aweze kukuinua. Ni wakati wako sasa wa kufanya uamuzi. Tunaona Nabii Samuel aliwaambia wale watu kuhusiana na wewe Mungu ya kwamba ulifika wakati wa wao kuamua sasa, kama wanataka maisha yao yaweze kuwa katika kiwango ambacho Mungu anataka. Umesema nasi pia Bwana, umesema na watu wako, umesema juu ya maisha yetu. Tunaungana na wale watu ambao baada ya kuambiwa habari njema ya kutengeneza walikubali na kutubu makosa yao na kumwambia Nabii Samuel kwamba wamemkosea Mungu, lakini pia walikuwa wamemkosea pia na yeye Nabii Samuel, na wakaungama dhambi zao, na wewe Mungu ukawafanya upya. Mungu mwema, kupitia ungamo hili la watu wako ambao tunalisema sasa, tunaamini Mungu mwenye kusamehe, Mungu mwenye kurehemu, utatusamehe na kutusafisha kwa damu yako, na damu yako itaondoa udhalimu wote ndani ya mioyo yetu. Tuseme ungamo hili tukamwambie Mungu, kama unahitaji kuinuliwa, umechoshwa na maisha ambayo umeyaishi, maisha ya kushindwa, maisha ambayo hayakutofautishi na watu wengine ambao hawajaokoka, Na wakati mwingine ni mabaya zaidi. Twende mbele za Mungu, seme: Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako lenye uweza ambalo ni nuru na mwanga wa njia zetu, neno ambalo linatutakia tumaini na kufanikiwa katika siku zetu za mwisho, kutoka katika kiwango tulicho nacho na kwenda katika kiwango kingine cha juu, kiwango cha mafanikio. Mungu mwema, tunaomba uturehemu, utusamehe. Yatosha maisha tuliyoyaishi, yatosha mateso tuliyoyapata. Mungu tusaidie, Mungu tuwezeshe kupitia neno lako. Tunalikubali na kulipokea neno lako, kwa sababu neno lako ndilo ushindi katika maisha yetu. Mungu mwema, tunakushukuru. Asante Yesu. Shangilie Mungu, shangilie Mungu zaidi, shangilie Mungu zaidi. Naamini kwamba Mungu ametutembelea siku ya leo na ametutembelea ili ainue kiwango chetu cha maisha. Ameshaona maisha yetu na Mungu amefanya hivyo kwa kusudi. Haleluya, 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 haleluya. Basi mtu mmoja amshukuru Mungu. Mimina kwake atakubariki na kukulinda, atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu atubariki.